Umetoka wapi muda huu mtoto wa kike?
Batuli!
Kanongwa, mambo mengine yakupite.
Manake nilivyosikia ile simu, yaani moyo wangu ulikuwa na wasiwasi, kuna nini?
Lakini ujua leo mimi umenisurprise kwa sababu sikuwa na taarifa yoyote kwamba mamangu atafika na imekuwaje yuko hapa.
Hiyo mikelele saizi, eh? Ukitutia pesa na hela kututibu wewe.
Mikelele? Kakako kadondoka huko.
Kadondoka?
Yai, yai, yai bovu, yai, yai.
Wewe tena Tanganyika Nzulule. Umetoka wapi muda huu mtoto wa kike? Na kwa nini unapokwenda kwa ufukuzwi? Wewe mwenyewe unaona sifa.
Yaani Kashabani ndo kwanza tu nimefika unaanza kunishambulia na maneno.
Yaani lazima nikwambie, la sivyo utakoponyoki. Wewe na mtaa huu utapewa kombe katika mtaa huu.
Basi nishakuelewa. Unajua watu wote wanakusikiliza wewe.
Hela ipo mezani. Ole wako. Nirudi nisikute chakula.
Sawa, nimekuelewa.
Batuli! Batuli! Batuli!
Abeka no.
Ndani leo hatuli. Maana nasikia tu mnazungumzia kuhusu Kigoma.
Kanongwa, mambo mengine yakupite. Utakuja kufanya pesha bure kufuatilia mambo ya watu.
Ah? Ulichokusikia Kigoma tu ndani. Lakini swala la kupika, yani kwa mtindo huo, endelea kuishi katika kijumba hiki cha mjadala. Huwezi kupata mwanaume ukaolewa.
Dua la kuku hilo alimpati mwewe. Na kwa taarifa yako, saa hizi naenda kujiandaa. Huyu mlinzi wako wa nyumba huyo ndo atakayepika.
Hii lioneni hili.
Haya, subiri tuone.
Kanongwa. Kanongwa. Ila kula.
Yaje? Fanyeni maisha yenu. Maana wote mnajitoa akili humu ndani.
Sasa
Nimefurahi kweli nilivyofika leo.
Hata mimi mama nimefurahi sana ujio wako.
Ah, manake nilivyosikia ile simu, yaani moyo wangu ulikuwa na wasiwasi, kuna nini?
Amna mama, wasiwasi wako tu, hamna hata kikubwa zaidi.
Sasa kwa nini amuelewani hapa nyumbani na wewe mwenzako? Tatizo ni nini?
Yaani mama, unajua mume wangu mimi amebadilika sana. Ghafla tu amebadilika. Alafu hata nikijaribu kuongea naye hataki kunipa muda wake kabisa. Mpaka anashindwa kuelewa. Sijui hata amepatwa na nini.
Si alikuwa mnaishi vizuri? Tatizo liko wapi? Limebadilika saa ngapi?
Mama, mimi hata sijui. Na ndio maana nijaribu kupigia wewe simu.
Sasa sikia. Baadaye mimi nimefika, matatizo yako yatakuwa yameisha. Pole mwanangu kwa hili.
Okay.
Baba tupo.
Mwisho.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Habari za utokako?
Ah, salama, lakini sikutegemea kama ungekuja leo.
Babangu, nimeona tu nije niwatembelee leo.
Kwema lakini?
Nyumbani kwema. Nikaona leo nifike niwasalimie.
Na umefika saa ngapi?
Muda si mrefu.
Ono. Kama nifuata ndani kwanza.
Mama, ngoja kwanza nimsikilize kwanza mume wangu, nakuja sasa hivi.
Ah, mwanangu nenda.
Ufunga mlango. Hebu nipe sababu za msingi za mama kuwa hapa.
Kwani mume wangu, mama hapaswi kufika hapa?
Sikiliza Nuru. Mama anapaswa kufika muda wote kwa sababu hapa ni kwa mtoto wake. Lakini ujua leo mimi umenisurprise kwa sababu sikuwa na taarifa yoyote kwamba mamangu atafika leo. Imekuwaje yuko hapa?
Mume wangu, mimi nimeamua kumpigia mama simu nilipoona tu hatupo sawa. Sidhani kama nimefanya makosa kwa sababu yule ni mzazi wetu.
Hivi una akili kweli? Una akili kweli nakuuliza? Masuala ya mimi na wewe unaenda kumwambia mamangu kweli? Mama yangu mimi ana maradhi, ana pressure, ana kisukari, maradhi yote ya kiutu uzima mamangu anayo. Hivi unapompa hizi taarifa akizidiwa, wewe utaweza kumtibia? Utakuwa na hela kumtibia na kuuliza? Wewe familia yenu au ukoo wenu unaweza kumtibia mama yangu hivi? Hivi mwanamke unanitafuta nini mimi? Wewe bwana, haya mambo tumeshindwa mimi na wewe kuzungumza mpaka unampigia simu mamangu anatoka huko kijijini anakuja hapa. Wewe mshenga wetu umfahamu? Umjui mshenga wetu umjui?
Namfahamu.
Sikiliza wewe mwanamke. Hii tabia uliyoifanya leo sijaipenda hata kidogo. Na endapo ukirudia kufanya tabia hizi za kipumbavu za kufanya vitu vya kujichukulia maamuzi yako bila kunishirikisha mumeo, hususan katika familia yangu, utaniona mimi mbaya.
Basi mume wangu nisamehe, mimi nilijua tu nikimwita mama tutakuwa sawa. Nisamehe mume wangu.
Ikijirudia tena, I swear utaniona mimi mbaya.
Sawa,
Na huu msamaha ulioniomba uwe ni msamaha kweli. Ukirudia Nuru, ukirudia Nuru,
ni sawa, nimekuelewa mume wangu.
anaenda kwa mama kule. Kakae naye. Na ole wako mwambie hichi kilichoendelea humu ndani.
Mama, pole kwa kukuacha nje peke yako.
Ah, asante.
Karibia ndani mara moja hiyo ukae nikupikie pikie.
Kwani kuna shida?
Hamna shida mamangu. Twende tu ndani. Karibia mara moja tu ndani kapike ule.
Ah, asante.
Ah, mama.
Batuli! Mimi! Wenyewe!
Wewe vipi? Hiyo mikelele saizi, eh? Ukitutia pesa na hela kututibu wewe?
Mikelele? Kakako kadondoka huko.
Kadondoka? Wapi?
Mtaa Mchikichini vijana wote kibao.
Sawa. Ngoja nichukue dawa zake.
Na ufanye haraka huko.
Mke wako amenihadithia kila kitu. Unachomfanyia mke wako ni haki?
Mimi kiukweli mke wangu Nuru nampenda sana, nampenda vibaya mno. Nadhani hata yeye hilo analijua. Na laiti kama ingekuwa kuna shida aina yoyote, basi mamangu mimi ningekuwa wa kwanza kunyanyua simu na kukupigia. Na ningekuelewesha kila kitu. Lakini mpaka unaona mimi sijakupigia simu, ina maana kwamba hakuna shida kati ya mimi na mke wangu. Ndio maana hata mimi nimeshangaa kukuona umekuja ghafla tu. Kumbe maskini ya Mungu amekujaza maneno ambayo hayana ukweli wowote, maskini ya Mungu. Pole sana mamangu.
Mwanangu, wewe ukirudi umelewa, wewe na marafiki zako tu. Mengine hata ndani ya nyumba akiandoa, saa nyingine mambo mengine madogo madogo ya ndani ya nyumba anakosa.
Mama, swala la kulewa hilo ni ilikuwa tu bahati mbaya siku moja. Bahati mbaya kwa kweli ilitokea tu siku moja, lakini si kwamba ndo kawaida yangu. Ni bahati mbaya tu, lakini ni jambo ambalo nitajirekebisha, haina shida. Mama, tungeachana bwana hayo mambo. Mimi nataka kujua kwanza hali yako vipi, na je, zile dawa ulizimaliza ama?
Zile dawa bado zipo kidogo.
Ndio.
Sijamaliza zote. Bado zipo, naendelea nazo kidogo kidogo.
Na pia kutokana na afya yangu sasa hivi kidogo naona inaleta nafuu.
Nakuona mama yangu nuru kidogo ipo.
Inaletea nafuu kidogo.
Pole. Asante kaka.
Ah, sawa.
Unanifananisha na yai bovu kwamba sina thamani hapa duniani, akumbe sio sawa, akumbe sio sawa. Matumaini yangu unipe upendo, lakini mwenzangu mbona unanikataa? Matumaini yangu unipe upendo, lakini mwenzangu mbona unanikataa? Oh mama, sia tabia na batuli, vumilia na kidawa ya mikidadi ndiyo sawa, ila ndoa ya Nuru na Mkumbi inasababishwa na mama. Yai, yai, yai bovu, yai, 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 yai bovu, yai, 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 yai bovu, yai, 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 yai bovu, yai.